Mpenzi mtazamaji, karibu katika utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu, kama unavyoletwa na mimi mchambuzi wako Amina Salehe. Kwa siku ya kesho, matarajio yetu kuwa upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa na hali ya bahari ni mawimbi makubwa. Na kwa ziwa Nyasa, upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa na hali ya ziwa ni mawimbi makubwa. Mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania inatoa angalizo ya uwepo vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika maeneo kanda ya pwani na maeneo ya ziwa Nyasa. Na kwa usiku huu ni matarajio yetu kuwa maeneo mengi ya nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya baridi na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 7 katika mkoa wa Njombe. Na pia ni matarajio yetu kuwa maeneo yote ya nchi yetu yanatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi na ni makavu kwa ujumla. Kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa baadhi ya maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, hasa mikoa ya Kagera na Mara, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo na vipindi vya jua katika maeneo machache. Visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na vipindi vya jua katika maeneo machache. Baadhi ya maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, hususan mikoa yenye miinuko, mikoa ya Arusha na Kilimanjaro, maeneo ya mkoa wa Pwani, hasa mikoa ya Tanga, Dar es Salaam na Pwani, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi na vipindi vya jua katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na ni makavu kwa ujumla. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa tunasema asante kwa kuwa nasi na tunawatakieni usiku mwema.